Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mpira salama. Nadhani mchezo kama mlivyoona, mchezo ulikuwa mzuri, timu zote mbili zimecheza vizuri. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, tumefanya kosa wametuhukumu, na wao walifanya makosa tumeshindwa kuwahukumu. Kwa hivyo kijumla tuliona kuwa game plan tuliokuja nayo kwa kweli, kwa upande wangu nimepasi, kwa sababu lengo kuu kwanza ni kuweza kuhakikisha tunadhibiti sehemu ambazo za viungo na tumefanikiwa. Kwa hivyo kwa kweli niwashukuru vijana wamepambana, na vile vile niwapongeze Simba kupata matokeo kwa sababu ni mchezo muhimu kwao na vile vile ni bingwa mtetezi. Kwa hivyo naye tumtakie kheri huko mbele anakoelekea.
Kwa namna mchezo ulivyouona, unafikiri ulistahili kupata matokeo haya?
Nastahili kupata matokeo ya kufunga goli moja. Nimesema mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo sisemi kama mwalimu nastahili kufungwa, mimi nistahili kushinda. Lakini imetokezea tumefanya kosa, wameweza kutuwin, na sasa wamefanya makosa, tumeshindwa kuwatumia nafasi zetu.
Kukosekana kwa wachezaji kama Morrison, Bocco, pengine unafikiri ilibadilisha game plan yako kwa namna moja ama nyingine?
Mimi ningependa ungeniuliza swala linalohusu timu yangu, kwa sababu hiyo timu atakapokuja kocha Simba utamuuliza swala hilo. Mimi niulize timu ya JKT kumkosa Nurdini, kumkosa nani Mgandila ni kujibu. Lakini hilo swala kwangu mimi ni gumu kulijibu.
Coach, pole kwa mchezo.
Asante sana.
Timu yako ilionekana ikiweza kuhimili mikiki ya Simba, kuonekana bora katika kutengeneza nafasi ila safu.
Nakubali kwa sababu safu ya ushambuliaji ilipoteza umakini kidogo na hasa ukiangalia na plani ambayo tumekuja nayo, tulikuwa tunatumia striker wawili. Kwa hivyo kila time nao walikuwa wamepewa majukumu mengine ambao walikuwa wanatakiwa wafanye, lakini tunapata mpira kweli walikuwa wanapoteza umakini kwa lile ambalo tulikuwa tuna zaidi kuwasisitiza kuwa waendelee kutafuta chance pale ili wapewe mipira, lakini sasa na wao walikuwa wanakamata lile jukumu ambalo tulikuwa tumewapa wakati tunashambuliwa. Kwa hiyo ndio maana ukakuta kuna wakati wanachelewa kuingia katika box. Sisi tunashukuru kwa sababu hii mechi ni mechi lazima ucheze, kwa sababu hii ni ligi ambayo ya mtoano, ni moja katika ligi zetu Tanzania. Mimi kwa kweli timu yangu ndio hivyo ilivyo, na leo nimesema kuwa tumekuja kucheza na Simba, ni moja katika kutupa confidence zaidi tunakoelekea. Tuone kuwa na mechi ijayo tunapambana kwa namna ambayo tumepambana leo tuweze kupata matokeo, kwa sababu huko ni muhimu sana kwa sisi kwa sasa.
Shukrani sana.
Asante bwana.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo, tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.